A'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytani al-la'in ar-rajim bi fadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina wa qaidi masiratina nabiyina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-madhlumin wa sahabatihi khullas al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kwanza kabisa tutoe mkono wa hongera kwa Imamu al-Hujja ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kisha kwa marajii wetu watukufu, kwa maulama, wanavyuoni na Waislamu wote kwa ujumla ulimwenguni kwa kumpata kiongozi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa munasaba wetu huu wa Ghadeer. Mada au maudhui niliyochaguliwa kuiwasilisha mbele yenu ni maudhui inayohusiana na uongozi. Maudhui muhimu, maudhui nzito, maudhui inayohitajia umahiri mkubwa wa kuiwasilisha hasa katika ulimwengu tulionao leo. Ulimwengu tulionao leo ndugu zangu, ulimwengu tulionao leo ndugu zangu, linapozungumzwa uongozi, fikra ya wengi kufikiria titles, sio leadership. Kwa hiyo pengine baadhi yetu tunafikiria ambaye ni mwenyekiti, ambaye ni katibu, ambaye pengine ni mbunge au waziri ndiyo kiongozi. Na matokeo yake 90% yetu hatujiangalii kama viongozi. Kwa nini? Kwa sababu fikra zetu uongozi ni kwa yule mwenye mansab, mwenye title ya uongozi, hali ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Ametuambia sote kwa ujumla, kullukum ra'in, nyote ni viongozi. Hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Adam, alipowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi ni mwenye kuweka katika ardhi khalifa, kiongozi, ili kuhusu wewe kabla haijamuhusu mwenyekiti, katibu, mbunge au waziri. Pengine wengi wetu ukijifikiria mimi ni kiongozi, wajiuliza katika lipi? Na ukimfikiria mbunge au mwenye title ya uongozi wampa majukumu alionayo kwa nafasi yake. Lakini je, wewe si kiongozi hata wa tabia zako? Upaswi kuwa kiongozi wa kuongoza tabia zako? Wewe si kiongozi hata wa pesa unazozimiliki? Unapaswa kuwa kiongozi kwa hiyo, kwa mali yako. Au tunaongozwa na mali na fedha badala ya sisi kuziongoza? Je, wewe sio kiongozi wa hisia zako na shahawa zako, matamanio yako, au ndiyo yanayokuongoza na wewe huyaongozi? Kwa hiyo sote kwa ujumla tunapozungumza uongozi, ndugu zangu, hatukusudii kugusa vyeo, titles hizi, tunakusudia leadership, uongozi kwa ujumla. Wewe ni kiongozi kwa familia yako, ni kiongozi kwa nyumba yako, ni kiongozi kwa viumbe wanaokuzunguka ambao wewe Mwenyezi Mungu amekufanya kuwa ni khalifa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nukta ya kwanza muhimu sana. Lakini nukta ya pili, ndugu zangu, maudhui hii inahusu ulimwengu wa mwanadamu na nidhamu zake mbalimbali. Kwa maana tunapozungumza uongozi, tunagusa uongozi wa dola, namna ya kuiongoza nchi kwa mfano, uongozi wa mifumo kama vile Uislamu, uongozi wa Kiislamu kwa ujumla, familia na wewe binafsi. Engo zote hizi lazima uzizingatie katika mada hii ya uongozi kwa ujumla. Lakini uongozi, ndugu zangu, ni nidhamu, ni mfumo na sio watu. Amejaribu kuligusa hili ingawa haraka haraka naibu mwenyekiti au kaimu mwenyekiti wa Bilali alipokuwa akizungumza, akisherehesha mada aliyozungumza kaimu wa mufti. Uongozi sio kujenga ngome. Uongozi ni nidhamu, ni mfumo ambao unapowekwa mfumo huo, yeyote anayekaa anakuwa anazo vitu ambavyo anakwenda kulingana na mfumo huo. Kama ambavyo tunaambiwa uongozi kilugha ni asabqu wa taqaddum liftiyadi al-afdal, ni kutangulia mbele, ni kuwa usoni kwa lengo la kuwatafutia watu lililo bora zaidi, lirtiyadi al-afdal. Kwa hiyo hata kama kuna kiongozi alikuwepo akafanya vizuri, anayefuata baada ya hapo anapaswa kuangalia yaliyo bora zaidi kuliko yale yaliyotangulia. Hivyo uongozi, ndugu zangu, ni mfumo na sio mtu.
Maudhui hii ndugu zangu pia vile vile ina engo nyingine ya tanakudhatul alam kwa leo. Asilimia yetu tunapoyaangalia matatizo yetu tunayajadili kama chanzo kikuu cha sisi kurudi nyuma, na hatuyaangalii kama matokeo tu ya kukosa uongozi. Tunapojadili kwa mfano kuwa duni kielimu, tunapojadili tatizo la umaskini katika jamii, tunapojadili maradhi katika nchi zetu, tunapojadili ukame na mengineyo katika maeneo yetu, tunayatazama kama matatizo makuu bila kuyajadili kwamba ni matokeo ya kukosa uongozi, na hayo siyo chanzo cha matatizo yetu wala siyo kiini cha tatizo kwetu. Na ndiyo maana nikasema tunayaona tanakudhati alalam, mambo yanayokinzana katika ulimwengu. Katika nchi kwa mfano za Kiafrika tunazoambiwa kwamba ni nchi tajiri, tanakudhi iliyopo tunapoambiwa nchi za Kiafrika, kwa mfano Tanzania, kwa mfano Kongo, tuache Tanzania, pengine tunaweza tukagongana kwenye baadhi ya mambo. Tunaambiwa rasilimali zilizopo Kongo, madini yake, dhahabu yake, almasi zake ni zaidi ya uchumi wa bara la Amerika ya Kaskazini. Madini na rasilimali zilizopo. Kwa hiyo ni miongoni mwa nchi tajiri ulimwenguni. Nchi yetu ya Tanzania ni hivyo hivyo, na eneo kubwa la bara la Afrika, lakini ndiyo nchi maskini ulimwenguni. Sasa hii ni tanakudh. Vipi ni nchi tajiri lakini zimewekwa katika jumla ya developing countries, zile nchi zinazopiga hatua ya maendeleo sasa, sio zile ambazo zimeendelea. Tanakudh. Tatizo sio umaskini tunataka kuujadili, tatizo ni uongozi. Tunao uongozi unaoweza kufanya rasilimali zilizopo ziakisi utajiri unaoelezewa kwenye maisha ya jamii. Hivyo tunajadili njaa katika ardhi yenye maji na rutuba. Tatizo nini? Man ruziqa ardhan wa ma'an thumma iftaqar fala aghnahu Allah, anayepewa maji na ardhi kisha akawa maskini, thumma iftaqar, kisha akawa fakiri, fala aghnahu Allah, Mwenyezi Mungu asimtajirishe tena mtu huyo, hafai tena. Lakini tunajadili njaa katika ardhi yenye maji na ardhi yenye rutuba. Je, hilo ni tatizo au tatizo ni uongozi? Tunajadili kiu na watu kukosa maji safi na salama kwa matumizi yao katika ardhi iliyojaa mito, iliyojaa bahari, iliyojaa maziwa, tena yale maziwa makubwa ulimwenguni. Je, kiu ni tatizo la kulijadili na kwamba kuwekwe dira ya miaka sijui 50 mbele tuondoe tatizo hilo, au tatizo ni uongozi? Tunajadili maradhi katika nchi ambazo tafiti za madawa hufanywa humo, Kulingana na mapori yake, kulingana na miti yake, kulingana na kila kitu kilichopo kinachoweza kutibu maradhi mbalimbali ulimwenguni. Ni tatizo. Ukame na kukosa chakula na mavuno mazuri katika ardhi ambayo imejaa mvua mwaka mzima, katika ardhi ambayo kuna ukijani mwaka mzima, bali na mbegu pengine pia tuziagize kutoka Israeli, kutoka kwenye nchi ambazo ni majangwa tu. Nini tatizo? Tatizo ni uongozi, ndugu zangu. Kwa maudhui unaikuta ina tanakudhi za kiulimwengu kila unapoangalia engo mbalimbali. Ndugu zangu, tunajadili siku zote natija, matokeo, hatujadili chanzo cha matatizo ambayo tuko nayo, ambayo kwa ujumla kukosa kwetu elimu au kuto kusaidiwa na elimu ni matokeo ya uongozi mbovu kwenye maisha yetu. Kukosa familia bora, mmomonyoko wa maadili ni kwa sababu ya kukosa dira katika uongozi, na kila nukta ya maisha yetu kudorora ni tatizo la uongozi, ndugu zangu, na sio haya matokeo tunayoyaona kwenye maisha yetu ya kila siku leo. Ndugu zangu, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi, anatupa dira ya kila mmoja wetu kama kiongozi anatakiwa afanye nini katika siku hii ambayo yeye ametangazwa kama kiongozi. Ni vyema tuangalie dira yake aliyotupa. Wewe kama kiongozi, ni yapi unapaswa kuyachukua kama principles, kama kanuni za kiongozi anavyopaswa kuishi, anavyopasa kwenda. Katika Nahjul Balagha, Al-Imam anawaambia masahaba, waqad alimtum annahu la yanbaghi an yakuna alwali ala alfuruji waddimai walmaghanimi walahkami wa imamati almuslimin albakhilu. Kitu cha kwanza hiki anachokigusa al-Imam, kwa hakika mmetambua nyote ya kwamba haipasi yule mwenye uongozi ala alfuruj, ni kiongozi anayesimamia usalama wa matamanio ya watu ya kijinsia. Mtu asifanye tu anapokuwa na matamanio yake ya kijinsia aende tu kama mnyama yoyote tu yule, la, awe ni kiongozi wa matamanio ya kijinsia. Huyo anayepaswa kuwa hivi, anayesimamia hayo, anayesimamia damu za watu zisimwagike katika ulimwengu, anayesimamia almaghanim, ghanima mbalimbali zinazopatikana, faida mbalimbali zinazopatikana kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye vita mbalimbali zinazopiganwa kama ni vita za Kiislamu, anayesimamia kusimamisha hukumu za kidini, za kibinadamu, za kiutu katika maisha, anayesimamia uimamu wa Waislamu, cha kwanza hapaswi kuwa bakhili, hapaswi kuwa bakhili. Wengi tunapofikiria ubakhili tunawaza ni ubakhili wa fedha. La, hiyo ni misdaq min masadiqi al-bukhl, ni moja tu katika Afrad, katika zile engo za ubakhili mtu kuto kutoa. Lakini kwa kiongozi unapaswa utembee zaidi hapo. Kwa nini imamu anasema usiwe bakhili? Kwa sababu uongozi, ndugu zangu, ni kusacrifice, ni tadhhiya, ni kujitoa kwa ujumla. Usiwe bakhili kwa muda wako kwa wale unaowahudumia. Usiwe bakhili wa rehma zako kwa wale unaowaongoza. Usiwe bakhili kuwa laini kwa raia wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza kuhusu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Anatuambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah, mpaka mwisho wa aya. Kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume, linta lahum, umekuwa laini mno kwa watu wako, kwa raia wako, kwa wale unaowaongoza. Kiongozi hatakiwi kuwa bakhili juu ya rehma zake. Wewe kiongozi kwa mkeo, kama ni baba, kama ni mume, kwa watoto wako, kwa raia wako, kama ni kiongozi wa kinchi, kwa wale ambao ni wafuasi wako, usiwanyime rehma na ile alin kutoka kwako. Walau kunta faddan ghalidha alqalb, lau ungelikuwa Bwana Mtume wewe ni mgumu wa akhlaq, faddan ghalidha alqalbi, na moyo wako ni msusuavu, lamfadhu min haulika, wote wangeondoka pembezoni mwako, usingepata mtu hata mmoja, watu ungewaweka mbali na wewe. Sasa ni kweli wana makosa kwako, lakini kama kiongozi usiwe bakhili kuwapa rehma, kuwapa ulaini. Fa'fu anhum, sio kwamba masahaba hawakumkosea Bwana Mtume, la, lakini Bwana Mtume aambiwa na Mwenyezi Mungu wasamehe, wasamehe, wastaghfir lahum, lakini pia waombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanayo majongo mawili matatu mbele ya Allah, wewe ndiyo kiongozi kwao. Kisha washawiruhum fil amr, kaa nao kama kiongozi, jenga maanawia yao, kuza. Unapokaa nao kama kiongozi wale watu wako, ukashauriana nao, ukazungumza nao, mkapanga pamoja, ukawaelekeza yale malengo ya pamoja tunayopaswa kuyafikia ni haya, watakuelewa na utakuza maanawia yao. Shawiruhum fil amr, kaa nao, shauriana nao bila kujali kwamba umewasamehe jana tu na walikosea, lakini shauriana nao bila kujali kwamba wana majongo walimkosea Mwenyezi Mungu, lakini kaa nao, wewe ndio kiongozi, kuza maanawia yao. Na Mtume akayatekeleza hapa. Baada ya kutekeleza hapa, kuondoka kwake, atuachia mtu kama Ali bin Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Atuachia mwanafunzi wake ambaye ni muujiza katika miujiza yake. Tunapozungumza miujiza ya Bwana Mtume hutajwa mingi, miongoni mwa miujiza yake ni kuacha mtu kama Ali bin Abi Talib, mmoja wa wanafunzi wake. Atupa mtu wa namna hii. Sasa imamu anasema kiongozi, usiwe bakhili, usiwe bakhili kwenye zile figa muhimu za uongozi ambazo ni at-takhtit. Kwa wale mliosomea idara, kuongoza idara hizi za kihauza, tunasomeshwa at-takhtit wat-tanzim wat-tawjihi war-raqaba. Mambo manne muhimu haya: planning kwa ajili ya mustakbal, Lazima kiongozi uwe mbunifu kwa ajili ya watu wako. Usiwe bakhili kiongozi umekaa si mbunifu. Unawakuta watu wako walivyokuwa jana ndivyo walivyo leo na ndivyo utakavyowaacha kwa ajili ya kesho yao. Umefeli katika uongozi wako. Pasi kuwa namna hiyo. Haipaswi jana kuwa sawa na leo. Man tasawa yaumahu fahuwa makhbun. Imamu anatuambia yule ambaye siku zake mbili zitakuwa sawa, jana yake na leo yake, ametapeliwa na muda huo. Lazima kuwe na at-takhtit. Kiongozi usiwe bakhili katika kufanya planning, at-tanzim, kuorganize. Kiongozi usiwe bakhili katika hilo. Kiongozi uwe na at-tawjihi, guidance. Wewe ndio kiongozi, lazima uguide mambo namna gani yatakwenda, watakwenda kwa misingi ipi. Usiwe bakhili katika hili, na kwamba uongozi ufanya ni ile title uliyokuwa nayo na sio leadership. Lakini pia arraqaba, kucontrol, censorship muhimu mno katika kuongoza. Al-Imamu anatuambia hili ni la kwanza, kiongozi lazima alizingatie. Lakini la pili, walal jahilu fayudhillahum bijahlihi, wala kiongozi hapaswi kuwa jahili, hajui chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumpa Bwana Mtume utume, alimpa na principles, alimpa kanuni za kufuata. Akamwambia wa rabbaka fakabbir, sijui kwanza Mwenyezi Mungu awe ndio bosi, ndio mkubwa, sababu nidhamu au maisha yako au jukumu lilokuwa nalo ni kuongoza dini. Wa thiyabaka fatahir, mavazi yako, yani muonekano wako wa nje, kiongozi lazima uwe msafi. Ndio thiyabaka fatahir, muonekano wako wa nje, kwa wale wanaokuangalia waone naam, hana uchafu ule, hana lile, hatumuoni kwenye lile, haanguki kwenye lile. Ile dhahiri yako, muonekano wako wa nje uwe namna hiyo. Warujza fahajur, masanamu nao yagure, yahamishe. Wafasiri wanatuambia ule muonekano wako wa ndani, usiishi kwa chuki. Unajiita Muislamu lakini umebeba sanamu la chuki katika moyo wako, la hasad. Haya yote yahamishe, usiwe nayo. Wala tamnun tastakthir, usitoe ukatarajia mingi ukatarajia kingi, la. Akampa zile kanuni. Na katika sura nyingine akamwambia aimarishe mahusiano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad salat.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Aimarishe mahusiano yake na Mwenyezi Mungu kwa swala mbalimbali za usiku tena. Qumil laila illa qalila, zidisha au punguza. Kisha warattilil Qur'ana tartila, some sana kwa sababu ndiyo kazi yako. Usiwe jahili wa lile ambalo ndiyo shughuli yako kwa umma. Kwa kiongozi hapaswi kuwa jahili, kuwa hajui zama zake, hafai kuwa kiongozi huyo. Alalim bizamanihi la tahjumu alayhi lawabis, kama sijaikosea riwaya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kiongozi lazima aijue zama zake, ajue anakwenda kwenye zama za watu wa namna gani, na awapeleke kwenye dira sahihi. Bali angalau kiongozi ujitambue wewe mwenyewe nafsi yako, kosa yote basi angalau usiwe jahili binafsika, usiwe mjinga hujijui hata wewe mwenyewe.
Basi angalau usiwe jahil bihududillah, usiwe mjinga hata wa mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasimama kwenye mipaka hiyo. Hivi ndivyo kiongozi anavyopaswa kuwa. Hili ni la pili, usiwe bakhili. Uongozi ni kusacrifice, ni tadhhiya, ni kujitoa. Sayyidu qaumin abiduhum, bwana wa jamii yoyote ni yule ambaye ni mtumwa wao zaidi, yule ambaye anajitoa zaidi, huyu ndio anapaswa kuwa sayyidu qaumi. Kwa hiyo uongozi, ndugu zangu, Imamu anatuambia jambo la pili ni hili, upasi kuwa bakhili, upasi kuwa bakhili la kwanza, lakini hili upasi kuwa jahil kuhusiana na uongozi wako, kuhusiana na majukumu yako, kuhusiana kile ambacho unakiongoza. Kisha Imamu anatuambia jingine, walal haifu liduwali fayattakhidha qauman duna qaumin, kiongozi hapaswi kuwa dhalim liduwali, kwa zile amwali, zile rasilimali zinazowahusu watu. Fayattakhidha qauman, atawapendelea watu wengine, duna qaumin, dhidi ya wengine. Kiongozi hapaswi kuwa namna hiyo. Lazima kiongozi ajue namna ya kuwagaia kwa usawa watu wake, awaweke kwenye nafasi zao zinazostahiki, awe ni muadilifu panapohitajia uadilifu, awe ni mtu anayetekeleza usawa panapohitajia usawa. Lakini walal murtashi fil hukm fayadhhaba bil huquq wa taqifa biha duna al maqatib, kiongozi hapaswi kuwa ni mtu anayekwenda rafu katika kusimamisha hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atanyima watu wengine haki zao, atasita kutekeleza mipaka ya Mwenyezi Mungu kwenye mahala pake. Kisha walal mu'attal lisunna, asiwe ni mtu aliyeziweka likizo sunna au mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad katika utawala wake. Bwana Mtume alikwendaje katika uongozi wake? Kiongozi asiweke likizo mwenendo wa Bwana Mtume. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, Mwenyezi Mungu akimsifu, kwa hakika amekujieni mtume anayetokana na nyinyi. Sifa ya kwanza aliyonayo, azizun alayhi ma anittum, ni mazito mno kwake yale yanayokutieni dhiki nyinyi. Sifa nzito mno kwa kiongozi. Amirul Mu'minin anatuambia kiongozi asiweke likizo huu mwenendo wa Bwana Mtume. Mtume alikwendaje kama kiongozi? Usiweke likizo, usiziweke livu, ukawa una mwenendo wako sio wa Bwana Mtume. Kama kiongozi unamhitaji uwe ni kiongozi wa familia, unamhitaji uwe ni mume wa mke mmoja, mume wa mke zaidi ya mmoja. Mtume amemathili upande huo. Unamhitaji Bwana Mtume kama kiongozi wa kuongoza watoto wako nyumbani. Mtume alikuwa na watoto. Unamhitaji Bwana Mtume katika kuongoza nidhamu ya kiujumla. Ameongoza Uislamu, ameongoza dola ya Kiislamu. Bwana Mtume ameongoza kwenye nyanja tofauti tofauti ambazo huwezi kumtafuta ukamkosa. Huwezi kusema mimi nataka kuwa kiongozi kwenye mahala fulani, Bwana Mtume namkosa kwenye hili. Hakuna. Azizun alayhi ma anittum, yalikuwa mazito mno kwake yale yanayokutieni dhiki nyinyi. Alikuwa akiumia akiona umma wake ni maskini. Kiongozi anapaswa kuwa hivyo, yeye awaze, apange namna gani ataweza kuondosha tatizo hili. Ilikuwa ni dhiki kwake kuona umma wake hauna rehma, watu wanazika mabinti wakiwa wako hai, watu wanakula riba, ndio biashara zao. Yalimtia dhiki haya, Akaweza kuondosha moja baada ya jingine. Lakini kama kiongozi, azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Bwana Mtume alikuwa na pupa juu ya uongofu, kuongoka kwa umma wake, kutengamaa kwa mambo ya jamii. Kwa nini jamii imedumaa? Kwa nini jamii haipigi hatua? Kwa nini hatuendi mbele, tunarudi nyuma? Yalikuwa yakimtia dhiki haya mpaka mwisho wa aya. Ukiangalia inakupa dira kwamba kiongozi hapaswi hata siku moja kuyaweka haya likizo. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kulingana na muda nimalize kwa aya hii, kama kiongozi anapaswa kuchunga maadili. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina immakkannahum fil ardh aqamu as-salah wa atau az-zakah wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Wale ambao tumewamakinisha katika nchi wakawa viongozi wanaongoza nchi, wanaongoza jamii, tukawapa nafasi, lazima wasikate mafungamano yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima wabaki kwenye maadili. Cheo kisikutoe kwenye maadili yako yale ya kidini, nafasi na uongozi usikutoe kwenye njia sahihi. Wale ambao immakannahum fil ardh, tunapowamakinisha wakamakinika katika ardhi, wakawa viongozi, aqamu sala, la kwanza wakasimamisha swala, wakabaki kwenye mafungamano yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa atau zakana, wakatoa zaka, mafungamano yao na jamii. Wa amaru bil ma'rufi, wakaamrisha yaliyo mema. Napasa ujue kwamba jema ni lipi na baya ni lipi, ili uweze kuamrisha lililo jema. Kama kiongozi hata jema hulijui, utawezaje kuliamrisha? Wanahau anil munkar, na wakakataza maovu. Ndiyo kiongozi anavyopaswa kuwa, asiwe yeye ndiyo yuko usoni kwenye kutenda maovu akanwe, ndiyo mfano mbaya kwa anaoongoza. La, walillahi aqibatul umur, na mwishilizio wa mambo ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa tafsiri yetu ya Kiswahili. Lakini Mwenyezi Mungu amekadim na kuakhir. Walillahi ni khabari ya mubtada, aqibatul umuri ndiyo mubtada, akihusisha kila tunalolitenda katika uongozi, katika kumakinika katika mambo. Mwisho sisi ni mas'ul, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Kuna siku utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, mwishilizio wa mambo ni kwake, atatuoji kila kitu, atakuuliza wewe juu ya namna ulivyoongoza hisia zako, zilikuongoza au wewe ndio uliziongoza. Kama ulighafilika kwamba wewe ni kiongozi wa familia, utaulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini mmomonyoko wa maadili kwa kizazi chako, kwa jirani yako, kwa familia yako? Kwa nini? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kwenye mwishilizio wa mambo. Amirul Mu'minin amaliza kwa kutuambia wa ash'ir, amwambia Malikul Ashtari, wa ash'ir qalbaka rahmata lirra'iya, kuwa na hisia kwenye moyo wako wa rahma kwa wale unaoongoza, kwa raia, wal mahabbata lahum, uwe na upendo kwao, walutfa bihim, Lakini uwe na lutf, uwe na hali ya kukubali mwingiliano baina ya wewe na yeye. Aweza kukuita mkakaa naye kama wewe unavyoweza kumuita kama kiongozi ukakaa naye. Sio kiongozi ambaye raia wako unayemuongoza hawezi kukusogelea wewe, huna lutfu kwake. Wala takunanna sab'an dhariyan, usiwe simba wewe wapoka tu. Taghtanimu aklahum, wewe kiongozi unakula maslaha ya wale unaowaongoza. Upasi kuwa namna hiyo. Usiwe unakula juhudi zao, usiwe unaua maanawia yao, usiwe namna hiyo kama kiongozi. Kisha imamu amwambia fa innahum sinfan, kwani hakika unaoongoza wanagawanyika kwenye sehemu mbili. Amiliana nao kwa hisia hizo, imma akhun laka fi din, ima ni ndugu yako katika dini. Amiliana naye kama mtu ambaye dini yenu ni moja. Umeshindwa na kila kitu kwake, ana tabia zima, basi ni dini moja wewe na yeye. Mtazame kwa jicho la rehma, kwa kuzingatia kwamba wewe na yeye dini yenu ni moja. Au nadhirun laka fil khalq, au ni mfano wako kimaumbile, basi angalau amiliana naye kwa hisia hizi kwamba nikimwambia hili litamuumiza mashairi zake, na huyu ni kiumbe kama mimi, hili sipasi kuambiwa hivyo, na mimi nisimwambie. Wewe kama kiongozi lazima uwe na hisia hizo, ima ni ndugu yako katika dini au nadhiru laka fil khalqi. Kisha amwambia Malikul Ashtar, yafrutu minhum zalal, kwa wanadamu majongo hutokea baina yao, ni kitu cha kawaida. Hutoishi na watu wako wakawa ni maasumun, hawakosei. Wapo viongozi kwenye familia, hataki mke akosee, hataki mtoto akosee, yeye ni bosi, hataki mfanyakazi akosee. La, uongozi hauko hivyo. Wataarudhu lahumul ilal, mapungufu na dosari mbalimbali hujitokeza kwao. Wayuta ala aidihim fil amdi wal khata, kama wanadamu hujitokeza mbele yao yaliyotendwa kwa makusudi na mengine hayakukusudiwa, ni makosa tu yamejitokeza kwao, lazima amiliana nao kama kiongozi kwa namna hiyo. Fa'atihim min afwika safhik, wape msamaha wako, utatufu wako. Mithli alladhi tuhibbu wa tardha an yu'tiyaka Allahu min afwihi wa safhihi, kama ambavyo wewe watarajia Mungu aamiliane na wewe kwa msamaha wake, kwa utatufu wake, na sio uadilifu. Wataka Mungu akakusamehe na wasema astaghfirullah, lakini wewe huwezi kumsamehe aliyo chini yako. Hili Amirul Mu'minin anatuongoza kwamba si sawa kwa yule ambaye anahisi yeye ni kiongozi, na ni jambo kila mmoja wetu anapaswa kuwa na hisia hizo, kila mmoja awaze hivyo, alichukue kwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah bifadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.